Mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana. Ni katika marathon ya CRDB. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 2022, na nikwambie tu ni siku moja tu baada ya mchezo wa ngao ya jamii, na tupo hapa tumekutana na rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, na ni moja kati ya watu ambao wamepata kushiriki marathon hii, na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Mimi naitwa Hamis Jayara, lakini nyuma ya kamera yupo Hilali HD. Kama rais wa Dar es Salaam Young Africans, ni kitu gani ambacho kimekusukuma kuweza kushiriki marathoni hii ya CRDB?
Kwanza nachukua fursa hii kuwapongeza CRDB Marathon. Mimi nilijiandikisha, lakini kabla ya hapo tulikuwa tuna mahusiano kati ya CRDB na Young Africans. Walitusupport katika wiki ya mwananchi kama sehemu ya udhamini, na sisi pia kama Young Africans tumejisajili kuwa sehemu ya marathon hii ambayo inakwenda kuhudumia Watanzania wenzetu wenye mahitaji. Kwa hivyo nilipata nafasi na mimi ya kushiriki leo, sio tu kwa kulipia, lakini pia kushiriki kwenye marathon hii ambayo nimeondoka na medali yangu. Nimeweka rekodi ndani ya siku mbili.
Kupanda bodaboda?
Hapana, sijapanda bodaboda. Ndani ya siku mbili nimeondoka na medali mbili. Jana nimechukua medali ya ngao ya jamii na leo nachukua medali ya marathon, CRDB Marathon.
Viongozi wa mpira wamekuwa wakibezi sana kwenye mpira tu na mazoezi ya mpira, lakini kwako imekuwa tofauti. Pengine ni kitu gani ambacho kimekuvutia kuweza kushiriki marathoni hii ya CRDB, na pengine tutegemee kukuona ukishiriki mashindano mengine ukiacha huu mchezo wa marathon?
Kwa kweli tunaunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na wenzetu. CRDB ni moja katika watu ambao wanatusupport, na sisi pia kama viongozi inaleta umoja wa taasisi yetu ya Young Africans na taasisi nyingine ambazo zimekuwa zikifanya mambo tofauti. Kwa hiyo tunaweza kushiriki leo, umeniona kwenye riadha, kesho usishangae ukaniona kwenye michezo mingine kama basketball na vitu vingine. Nia ni kutengeneza wigo mpana wa ushirikiano kati ya taasisi na taasisi.
Mmetoka kushinda jana na leo umekuja kushiriki marathon. Je, mngepata matokeo hasi, namaanisha mngepoteza, ungeweza kuja leo na kuweza kushiriki CRDB?
Mimi ni mwanasport. Matokeo ni sehemu ya matokeo. Football yote na matokeo, unaweza ukapata, unaweza ukakosa, na especially jana ilikuwa ni mechi ambayo lazima mmoja wetu awe bingwa, ashinde, na draw pale jana ilikuwa sio option. Either sisi tungeshinda au tungefungwa. Mimi ni mwanasport, mimi haya mambo ya matokeo hayanisumbui sana. Leo ungeniona hapa kwa sababu nilishalipia pata kiti yangu na nilishajiandaa pia kuja kukimbia. Kwa hiyo haya yahusiana na matokeo.
Nini kimewafanya mzidi kuwa bora na jana mlifanikiwa kumfunga mtani wenu? Je, unahisi motivation inahusika katika hicho ama kuna pesa ambazo mnazitoa kama uongozi kwa ajili ya kuweza kuwapa motivation wachezaji wenu?
Kwa kweli mimi ni muumini mkubwa sana wa kujenga timu, yaani kuwa na timu ambayo imeandaliwa vizuri. Na mimi kitu cha kwanza nafikiri katika kipindi cha miaka miwili na nusu mmekuwa mkiona kufanya maamuzi ambayo katika level tofauti tofauti, tukiwa kama mjumbe kamati ya mashindano, lakini nikiwa pia kama sehemu ya usajili wa klabu ya Young Africans. Mimi naamini sana kwenye quality, na hatuwezi kuendeleza mpira wetu wa nchi kama hatuwezi kuweka misingi sahihi ya football. Football inahitaji technical bench ya maana, football inahitaji players wa maana, football inahitaji training complex ya maana, football inahitaji teknolojia kuanza kuinject systems kwenye mpira, teknolojia zinazoweza kupima utayari wa mwili, teknolojia zinaweza kuassess performance ya individuals. Mimi naamini sana kwenye hivyo, na ndio hiyo nguvu ambayo hasa tunaiweka kwenye vilabu. Sasa hivi jitihada ambayo Young Africans inafanya ni kutengeneza proper system ya kuifanya timu ifanye vizuri, na zaidi ya hapo motivation. Wachezaji wetu wakiwa motivated vizuri na wakiwa wana uwezo, wanaamini kabisa wanaweza kupata matokeo wakati wowote.
Motivation hiyo inaenda na maneno makavu na kuna pesa?
Hapana, motivation ni pesa, lakini pia motivation ni mafanikio nyuma yake, kwa sababu jana unamwona Bakari Mwamnyeto anaenda kuchukua trophy yake ya 4. Mwaka jana amechukua trophy 3. Wakati unazungumza naye, pamoja na kwamba una motivate kwa bonus kwa ajili ya wachezaji, lakini pia individual success ya mchezaji ni kitu muhimu. Mwambie captain, wewe umekuwa captain for 2 seasons. Season ya kwanza ulipata Mapinduzi, season ya pili umepata trophy tatu. Unaonaje mwaka huu pia ukipata trophy tatu? Hii inaenda kutengenezea historia ambayo itadumu milele na milele katika historia ya Young Africans, lakini historia kwako wewe kama mchezaji. Kwa hiyo motivation za namna hiyo zinawapa wachezaji nafasi ya kuona kwamba yes, there is the financial gain kwa kupata bonus, lakini pia kuna success ya kwangu mimi as an individual kuwa sehemu ya klabu hii. Kwa hiyo niseme tu pesa sio peke yake, na vitu vingine ambavyo tunavifanya hatuwezi kuviexpose nje, lakini motivation ni one of the key kwenye mafanikio.
Kama rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, tumeona msimu uliopita mlikuwa unbeaten, lakini pia ni yapi malengo ya klabu ndani ya msimu huu wa mwaka 2022 2023?
Kitu cha kwanza ni kufanikiwa, I mean, kushinda mataji. Sio unbeaten, sio hakuna trophy ya unbeaten. Unbeaten ni heshima ambayo inaweza kuja mara moja, mara mbili, inaweza kajirudia, lakini sio hakuna success. Unaweza ukaisema kwamba hii ni award kwa sababu tu ya unbeaten. Unaweza kuwa unbeaten na usichukue ubingwa. It happens, umedraw mechi zote. Kuna watu wanashinda na kufungwa, baadaye wanachukua ubingwa. Malengo yetu sisi ni kuwa na mafanikio, na mafanikio ni trophy. Kama tulivyoona jana, mechi ya jana tumechukua ngao ya jamii. Hayo ndio mafanikio ambayo ndio tumekuwa tukiyapigania. Regardless, saa nyingine unaweza kupokea mafanikio hayo ukiwa umefungwa, kwa maana ya umeconcede magoli au goli, that's football. Lakini ukitoka hapo, sisi tunachokiangalia zaidi ni success ya timu na sio kitu kingine. Tunaenda kwenye kuanza kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu. Mafanikio tunaenda kuyatafuta ni kutetea ubingwa wa ligi kuu na sio kutetea unbeaten. Unbeaten is something else. The most important thing ni kushinda ubingwa wa ligi kuu na kushinda ubingwa wa FA, kushinda ubingwa wa Mapinduzi, lakini pia kwenda mbali kwenye mashindano ya kimataifa Champions League.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.